Niguse Tena sehemu ya 52. Ilipoishia, nilivua boksa yangu nikabaki kama nilivyozaliwa. Lengo langu nikamvamie pale pale, nimpe mambo, kwani roho ya subira ilishanitoka kabisa. Pia pombe zilikuwa zimekata kwa kiasi fulani, akili yangu ilikuwa imeanza kurejea kabisa. Endelea. Nilibaki pale kitandani nikiwa nimejifunika shuka, nikawa nawaza nianze vipi kumparamia. Wakati nawaza hayo, alimaliza kujipakaa mafuta, akaokota kanga yake akajifunga kwa staili ya kanga moja ndembe ndembe, na taratibu akaanza kupiga hatua kunifuata pale kitandani, kisha akaniambia, "Vipi, unajisikiaje sasa hivi?" "Najisikia vizuri." Alisogea pale kitandani akafunua lile shuka. Nadhani akitaka alale. Alipofunua lile shuka, alishtuka sana alipoona mashine yangu ipo hewani inasachi netweki kwa hasira ya ajabu. Kwanza aliganda kwa sekunde kadhaa, kisha akaniangalia machoni taratibu, akasogeza mdomo wake, tukaanza kubadilishana mate kwa staili ya denda. Mimi muda huo nimeingiza mkono ndani ya ile kanga na papasa makalio yake na sehemu za mgongoni kiustadi wa hali ya juu. Wakati tunaendelea na zoezi lile, ile kanga yake ilidondoka na kumwacha mtupu kama alivyozaliwa. Macho yangu yakatua kwenye vichuchu vyake vilivyokuwa na ukubwa wa wastani kama maembe sindano. Niliamia kwenye vichuchu vile nikipitisha ulimi wangu kwenye kila pembe ya chuchu zile kwa staili kama nachora duara, na kuna muda nilifanya kama naing'ata kwa kutumia lips zangu. Hapo alipagawa, akakumbatia kichwa changu kwa nguvu mpaka nikawa napumua kwa shida. Mzuka ulimpanda sana, akaachia kichwa changu. Muda huo mimi nipo chini, yeye juu. Alishusha mdomo wake mpaka kwenye mua wangu ambapo aliushika na kuupeleka kwenye mdomo wake, akawa anafanya kama mtu anayenyonya koni. Hapo ndio nilichanganyikiwa zaidi kutokana na lile joto la mdomoni kwake. Kwa mbali nilihisi kama nafika mwisho wa safari yangu kutokana na raha zile. Ni kama vile machale yalimcheza kuwa wazungu wangu wapi njiani na wangeishia kwenye mdomo wake. Aliacha kunyonya mua wangu akaja kwa juu na mua wangu bila kuelekezwa eneo husika. Yenyewe ilikuwa mlangoni tayari, na Aziza alichofanya ni kuukalia taratibu. Hapo ndio nikawa nahisi raha ambayo ni kama sikuwahi kuhisi, labda kutokana na ukweli kwamba nilikaa muda mrefu sana bila kufanya mapenzi. Dozi ilianza pale pale. Muda huo yeye juu, mimi chini, ulimi wangu ukawa unatalii kwenye matiti yake yaliyokuwa yamezidi kusimama kisawasawa. Baada ya round kadhaa tulipumzika. Aziza akaniambia anashukuru kwa mchezo niliompa. Nilimuitikia, na nilipoangalia saa yangu muda ulikuwa umekwenda sana, ikanilazimu nimpigie Fatuma simu. Nilimpigia nikamwambia nisingeweza kwenda nyumbani kwa siku ile. Alinielewa, kwani ni mara nyingi tu huwa inatokea na kuwa nasafiri usiku, na uzuri ni kwamba kazi ninayofanya anaijua. Alishaniambia niache, ila sikuwa tayari kutokana na pesa niliyokuwa napata. Pia sikujua nikiacha nitafanya kazi gani nyingine. Nililala kwa Aziza na usiku mzima kazi yetu ilikuwa ni kufanya mapenzi tu, yani kila nikigeuka mnyama akiamka tunalianzisha. Siku moja boss alinituma nipeleke mzigo mahali sikuwa napafahamu, ila ramani na jinsi alivyonielekeza nilijua sintapotea, kwa kuwa ilikuwa mchana. Nilivaa nguo za shule ili isiwe rahisi kwa polisi kunihisi kwa lolote. Nikavaa begi langu mkononi, nikashika daftari moja aina ya counter buku kama mwanafunzi kabisa. Safari ya kwenda mtaa ule ikaanza. Nilifanikiwa kufika ule mtaa, ila nilishangaa, kwani kutokana na ramani na aina ya nyumba niligundua nimetumwa kwa Dani. Nilimpigia boss, nilijua nimekosea, ila Aliponipa alama na jinsi hiyo nyumba ilivyo, sikuwa nimekosea hata kidogo. Niligonga geti. Akaja jamaa mmoja akiwa dada mmoja na msichana mmoja mwembamba mwembamba ila mzuri sana. Nikajua tu ni mke wake. Kuna ishara fulani nikamwonyesha, naye akanionyesha hapo. Nikajua ni yeye, huwa wauza madawa tuna ishara zetu, kwa sababu mara nyingi unatumwa kwa watu usiowafahamu wala kuwait kuwaona. Sasa ili ujue kama ni yeye, kuna ishara unamuonesha. Kama asipoijibu kwa ishara nyingine, hapo utajua kuwa mtu uliyempelekea mzigo siye yule yule. Jamaa aliponionyesha ishara ile nilijua ndiyo yeye. Na tuliingia ndani nikamkabidhi mzigo. Akaukagua akiwa na yule mrembo. Jamaa baada ya kukagua mzigo alinipa 150,000 eti nifanye nauli. Pesa ya mzigo hakunipa. Aliniambia wameshamalizana na bosi. Niliondoka pale nikawa najiuliza Dani na Jackie wamekwenda wapi, mbona nyumba yao wapo watu wengine. Nilikosa raha kabisa. Ukizingatia Jackie alikuwa na mimba yangu na nilipanga mimi na Tina kuwa mtoto akizaliwa tumchukue kwa njia yoyote ile. Nilijiuliza sana. Akili ikanituma nikawaangalie kwenye ile nyumba yao nyingine. Sikupoteza muda nikaita taksi. Ndani ya muda mfupi nikawa nimefika mitaa ile. Nilipokaribia nyumba ya Jackie, nilishangaa magari yamejaa nje, pia watu walikuwa wengi wakiingia na kutoka mle ndani. Nilijiuliza ni kitu gani kinaendelea. Taratibu nikasogea na kuingia ndani ya geti huku moyo wangu unadunda, kwani mpaka muda ule sikujua ni kitu gani kinaendelea pale. Itaendelea.